Huzuni ukiwa umetanda kwenye mtaa wa Kilimahewa ambapo umetokea msiba wa mtu ambaye amefahamika kwa jina la Baba Wawili, ambapo inadaiwa kwamba alikuwa akijishughulisha na masuala mazima ya ufundi wa umeme, lakini imetokea utata kati yake na baba mwenye nyumba wake, kisa tu umetajwa umeme, ambapo alipopelekwa hospitali amekutwa damu imechanganyika na ubongo baada ya kupigwa na kitu kizito. Tukaona tufike tuweze kufahamu nini kimemtokea Baba Wawili. Kaa na mimi Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Kwa majina anaitwa Hassan Ramadhani Harash, mwenyekiti serikali ya mtaa Kilimahewa.
Nini unafahamu kuhusiana na kifo cha marehemu Baba Wawili?
Na kiuhalisia kifo cha marehemu Baba Wawili Mr. Constantino kina utata kidogo, kwa sababu tulipokea taarifa ya kwamba wiki mbili nyuma zilizopita huyu bwana alikuwa na matatizo kati yake na mwenye nyumba kuhusiana na masuala ya umeme, lakini baadaye ikatokea sintofahamu, tukaja tukapata taarifa kwamba huyu mtu amepoteza fahamu. Tulipouliza sababu za kupoteza fahamu tukaambiwa ni shinikizo la moyo, lakini pia kuna taarifa nyingine zinasema kwamba alishambuliwa na mwenye nyumba yake. Kwa hizo ndo taarifa ambazo mimi nazifahamu.
Na wakati amechukuliwa na mwenye nyumba wake, kwa semekana kwamba aliporudi alirudi marehemu akiwa hoi na semi azungumzi, kitu ambacho kilimstusha mke wake pamoja na familia. Kama mwenyekiti, kama ulipata taarifa hizo, nini ulifanya?
Of course taarifa nilizipata na nikafuatilia kituo cha polisi Tandika. Taarifa nilizoambiwa kwamba bado anaendelea kufanya uchunguzi kwa sababu kuna taarifa mbili tofauti. Kuna taarifa moja inasema kwamba ana matatizo ya pressure. Kwa hiyo baada ya kufika katika eneo la tukio TANESCO pale, alipatwa na mshtuko kutokana na jambo ambalo alikuwa nalo la kusadikika kwamba kulikuwa kuna tatizo la kujiunganishia umeme kinyume na sheria. Kwa hiyo baada ya kufika eneo la tukio akapatwa na mshtuko akaanguka. Lakini pia baada ya kuwasiliana na mke wa marehemu anasema kwamba alishambuliwa na mwenye nyumba. Lakini kwa sababu ili swala lilikuwa lipo kwenye vyombo vya uchunguzi, tulikuwa tunasubiri sasa taarifa rasmi ije itupe jibu kwamba kitu gani kilisababisha marehemu alitoka akiwa mzima na kurudi akiwa amepoteza fahamu.
Na vipi kama ulipata bahati ya kuzungumza na mwenye nyumba, mazungumzo yalikuwaje na anasemaje kuhusiana na yeye kumrudisha marehemu wakati wa uhai wake akiwa hoi hapa nyumbani kwake?
Nilipata bahati ya kuongea na mwenye nyumba kwa njia ya simu. Nilimuuliza, lakini yeye aliendelea kusisitiza kwamba hajamfanya chochote marehemu, ila marehemu alianguka kutokana na mshtuko baada ya kufika eneo la tukio, kwa maana kufika TANESCO. Kwa alipofika maeneo ya TANESCO, baada ya kuona kuna askari pale, akahisi kwamba wale maaskari wamekuja kwa ajili ya kumkamata, na kwa sababu muda mrefu alikuwa na tatizo la pressure, ndipo ikapelekea kuanguka na kupoteza fahamu, kwa mujibu wa mwenye nyumba yake ambaye ndiye aliyetoka naye huko.
Na tangu siku hiyo ambayo marehemu alikuja hapa nyumbani kabla ya kifo chake, kwamba akiwa hoi na familia wakiwa wanashangazwa ni kitu gani ambacho kimesababisha wakati ameondoka akiwa salama. Je, mwenye nyumba ashawahi kuja kwa ajili ya kumchakia kujua hali yake inaendaje?
Mwenye nyumba hajafika, lakini pia niliwasiliana naye kwa njia ya simu kama nilivyokuambia mwanzo, nikamtaka aje ofisi ya serikali ya mtaa kwa ajili ya kujaribu kuweka kumbukumbu zetu sawa. Alichonijibu kwamba amesafiri, ila atakaporudi atakufika ofisini.
Alikuja kukuja?
Hapana, mpaka leo hajafika.
Na ni siku ngapi tangia uwasiliane naye na kutokufika kwake ofisini baada ya wito wako kama mkuu wa usalama kwenye mtaa wako wa Kilimahewa?
Mara ya mwisho kuwasiliana naye nadhani kuna siku kama 5 zilizopita kabla kifo cha marehemu, siku mbili kabla kifo cha marehemu niliwasiliana naye. Alichonijibu kwamba bado yupo safarini, lakini akirudi atafika ofisini kwangu.
Wito wako ni nini kutokana na tukio hili ambalo limetokea kwenye mtaa wako la inayodaiwa kwamba marehemu amepigwa kwa mujibu wa mkewe na kupoteza fahamu, mwisho wa siku kutelekezwa nyumbani kwake hapa, na kitu hicho ambacho kwa mujibu wa mke pia anasema baada ya kupelekwa hospitali na kufanyiwa vipimo ameonekana kwamba ubongo wake ulichanganyika na damu baada ya kupigwa na kitu kizito. Kama mwenyekiti, ujumbe wako ni upi, rai yako kwa wananchi wa maeneo haya?
Mimi rai yangu kwa upande wa familia pamoja na wananchi wa eneo hili ni kuwa na subira, kwa sababu hili jambo lipo katika vyombo vya uchunguzi, vipo katika vyombo vya sheria. Nadhani tusubiri taratibu zitakapokamilika, basi jeshi la polisi litatufahamisha pamoja na kushirikiana na madaktari kujua nini hasa kilitokea, lakini mpaka sasa hivi bado hakujawa na taarifa rasmi. Kwa hiyo rai yangu ni wananchi waendelee kuwa wapole, waendelee kuwa watulivu, wawe na imani na jeshi la polisi, wana uwezo wa kuchunguza kikamilifu na watatuletea jibu lilokuwa sahihi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.